Asante kipenzi changu, mara zote huwa unatimiza ahadi zako. Sijawahi kujuta kuwa katika miliki yako.
Ukitabasamu unapendeza zaidi. Binafsi nataka kukuona hivyo milele. Nakumbuka kuhusu simu, mwisho mwezi nitakamilisha.
Hilo sikusulishe sana, ni vile hii inasogeza siku.
Nitasimama kwenye nafasi yangu.
Nakupenda sana kipenzi changu, sina sababu ya kutokufurahi. Wewe ni Alfa na Omega.
Nalia kwa uchungu, hivi inakwenda wapi dunia? Mnamkufuru Mungu,
Nilitaka athibitishe yeye ni rafiki wa mjomba wangu. Mara zote anakuwa akinipinga, namchukia.
Anaonekana ni mwendawazimu, hafai kuchukiwa, labda kuonewa huruma.
Ana akili timamu, tuachane naye. Fanya ufanyavyo, baadaye ibuka magetoni, au sio?
Au ndo mwisho, mwisho, mwisho wa dunia? Au ndo mwisho, mwisho, mwisho wa dunia? Jiwe alisagi jiwe, mnadanganyana, kinu mwenzake mchi, tuziepuke lana. Tukiyashiriki hayo, dunia itabaki tupu. Tungezaliwa vipi kama wangelishiriki wazazi wetu? Tukishiriki hayo, dunia itabaki tupu. Tungezaliwa vipi kama wangelishiriki wazazi wetu? Au ndo mwisho, mwisho, mwisho wa dunia? Au ndo mwisho, mwisho, mwisho wa dunia?
Mpwa wangu ananikosha sana, kila siku anaingia na chuma kipya, tena chuma kwa maana ya chuma haswa. Umemwona aliye naye sasa? Ni mzuri hatari.
Binafsi sijamuona, lakini nakubaliana na wewe. Mara zote amekuwa mbora wa kuchagua. Sijui anatoa wapi watoto wale.
Sifahamu, lakini anastahili pongezi.
Habari zenu.
Salama. Karibu. Samwizo, nikutana na Chiku nitamuongera.
Si sawa kufanya hivyo. Asiyechukia usagaji ni sawa na anayependa ushoga. Chiku yupo katika makosa, ni haki kumkosoa na kumkemea. Ukiwa kama mjomba, unapaswa kuwa mstari wa mbele.
Mimi nilifikiria umesimama muda wote kusubiria hii chupa, na ndio maana nimekunywa haraka ili nikupatie.
Sio vibaya kuchukua elimu itokayo kinywani mwa mbwa. Dumu dawamu jiwe alisagi jiwe, lakini mwenziwe ni mchi.
Nalia kwa uchungu, hivi inakwenda wapi dunia?
Katika jalala la hapo mbele kuna chupa nyingi sana.
Samwizo, sio sawa kusema hivyo.
Walio na ufahamu mdogo ufasiri wengine kwa muonekano wa nje.
Samahani, naweza kukuona baadaye?
Kando ya mto Msimbazi, karibu na uwanja wa Beira, kila jioni hupatikana hapo.
Haya ili kukumbuka mapito yako, na ndiyo sababu ya mimi kutopenda wewe kuja mtaani kwako. Sina mashaka na wewe, pamoja na ushawishi wangu, ni wewe ndiye uliyechagua nyeupe kuwa nyeupe, na siamini kama utaweza kubadilisha nyeupe kuwa nyeusi.
Usimalize maneno, ni wewe uliochagua kuniamini. Ni wajibu wangu kuthibitisha haukukosea kuniamini. Mpaka sasa wewe ni baba mtarajiwa.
Naelewa, lakini kukumbushana ndiyo kilimwengu. Tuonane baadaye kipenzi changu.
Bro,
Karibu keti.
habari za tangu jana. Nilifikiri nisingekukuta.
Kila ahadi itaulizwa, nami naogopa kuulizwa na aliyeniumba. Hata hivyo tushukuru Mungu, naendelea vizuri. Nawe nijuze kuhusu hali yako.
Nipo salama pia. Mema atokao kinywani mwako yamenifikisha hapa. Pia nimekuja kuomba radhi kwa niaba ya Samwizo.
Hakunikosea. Nilitaka afahamu kuwa kufurahia uovu wa Chiku ni makosa, mbali ya kukatazwa katika katiba tukufu ya nchi yetu. Dini zote zimekemea.
Natamani kumsaidia Chiku.
Kuna tofauti kubwa baina ya kutamani na kutenda. Unaweza kutamani kuwa bilionea, lakini kutimiza matamanio kuna gharama kubwa. Waliokubali kuharamika wametimiza azima zao.
Nipo tayari kulipia dhamira yangu.
Za siku. Hongera sana.
Asante mwaya, bado hujafikiria kubadilika?
Natamani hata sasa, lakini sio kitu rahisi.
Hakuna liloshindikana chini ya jua. Nilikuwa katika nafasi yako miaka miwili nyuma. Nilipopata elimu kuhusu asili ya maumbile, nilipiga konde zito kifuani mwangu. Unaweza ukiamua ili kuthibitisha kinu mwenzie mchi, karibuni nitaitwa mama.
Hongera kwa mara nyingine. Natamani kumjua mwalimu wako. Najua si vibaya nikimsikia.
Hupatikana kando ya mto Msimbazi, karibu na uwanja wa Beira. Alisema anaitwa Mahiri. Usiogope kwa muonekano wake, yeye ni mwenye akili na maarifa mengi.
Huonekanaje?
Najua utamtambua tukimuona.
Sawa. Kwa heri shoga yangu.
Haya.
Habari yako kaka?
Salama. Sijui kuhusu wewe.
Niko salama pia. Nimefurahi kukuona. Kulikuwa na ulazima mimi kukutana na wewe. Naitwa Maira na wewe ni Mahir.
Hujakosea, ndio utajo wangu. Nilikuwa na dhamira hiyo pia, lakini sikujua ningekupata wapi. Hata hivyo tumshukuru Mungu ametukutanisha. Karibu na kusikiliza.
Asante. Najua nilikuchukiza. Nimekuja kukuomba radhi. Pia natamani kubadilika.
Sikukuchukia, lakini sikuipenda tabia iliyokuvaa. Nimefurahi kujua sababu ya ujio wako. Mungu alimuumba Adamu, kisha akamtoa Hawa kwenye ubavu wake wa kushoto ili kuleta utulivu. Maira, kinu mwenzie ni mchi, kinu kwa kinu huwezi kuambua chochote, na kinyume chake ni sawa. Mchi kwa mchi ni uovu mkubwa. Ukiwa na yakini utafanikiwa. Wengi wamefanikiwa walivyoamua.
Nimekuelewa. Lakini
Vipi mpenzi wangu? Najua hauko sawa. Tatizo nini?
hakuna shida yoyote. Samahani kwa kutokupokea simu.
Nilijua utachelewa, lakini utafika. Usijali kuhusu hilo.
Subiri kwanza. Nataka tuzungumze kabla. Chiku, siwezi tena.
Uwezi jambo gani?
Samahani kama nitakukwaza. Natamani kufanya kazi yenye kuzalisha, walau nifurahie matunda yake. Sioni faida ya huu uovu. Nimefikiria sana. Kama watoto wetu wangeshiriki haya, dunia ingekuwa tupu. Nisingekuwepo mimi wala wewe. Sasa ni wakati wa mimi kuwa mama.
Acha hizo. Mbona nakutimizia yote? Unakosa nini mpenzi wangu eh?
Nakosa kuwa mama kwa watoto wangu. Pengine wananilaani kila ninapopokea ada ya mwezi.
Usiseme hivyo tena mpenzi wangu, sawa?
Nawe niache nitoke kwako. Sikio lako haliwezi kusikia maneno yangu. Nataka kumwomba Mungu msamaha. Yeye ni Mungu wa kusamehe. Na wewe unao nafasi ya kutubu.
Mambo,
Umefuata nini hapa?
sikudhamiria ubaya. Hata hivyo sija na sababu nyingine ila ni ile unaifahamu.
Lakini nilishasema haiwezekani. Hadhi yako si yangu.
Thamani ya moyo mzuri hushinda vitu vingi. Nataka kuolewa na wewe.
Nitazame kisha pima.
Habari yenu?
Salama.
Habari zenu?
Salama. Karibuni.
Nimekubali kubadilika. Na mimi nataka kuolewa. Mahiri, nashukuru kwa ushauri wako.
Nisamehe sana ndugu yangu. Usijali, yalishakwisha.
Nami nataka kuolewa na wewe Mahiri. Na nipo tayari kwa lolote. Nilisema haya tukiwa wawili. Na hapa nathibitisha.
Mwanaume anapotimiza vigezo anatakiwa kuoa. Nawe una vigezo vyote. Umesema kweli.
Hakuna cha kusubiri. Muosha kuoshwa.
Nimekubali.
Nalia kwa uchungu, hivi inakwenda wapi dunia? Mnamkufuru Mungu, jinsia moja tendo kulifurahia. Nalia kwa uchungu, hivi inakwenda wapi dunia? Mnamkufuru Mungu, jinsia moja tendo kulifurahia. Au ndo mwisho, mwisho, mwisho wa dunia? Au ndo mwisho, mwisho, mwisho wa dunia? Jiwe alisagi jiwe, mnadanganyana. Kinu mwenzake mchi, tuziepuke lana. Tukiyashiriki hayo, dunia itabaki tupu. Tungezaliwa vipi kama wangelishiriki wazazi wetu? Tukishi